Karibu mtazamaji wa Kitenge TV katika kipindi chetu cha Gumzo Mtaani. Kama kawaida, leo ni Jumamosi na kila Jumamosi Gumzo Mtaani ndio tunakuwepo hapa wanagumzo. Huko takuwa na mimi Farida Msekwa au unaweza kuniita Rida Baby katika ukurasa wangu wa Instagram. Lakini pembeni yangu hapa nipo na Johari au unaweza kumuita Mama Kenge Official kwenye ukurasa wake wa Instagram, pamoja na Sasha mtoto wa Kishua, lakini kwenye ukurasa wake wa Instagram utamuita kama jina la Dida Sheko. Na kama kawaida kila Jumamosi tukija hapa tunakuja na mada. Na leo tunataka tuzungumzie kuhusiana, kuna baadhi ya watu Sasha na Johari ambao wao kazi yao ni kuharibia watu katika mambo maofisini, kwa maana makazini, kwenye biashara, umeona eh? Yaani unakuta mfanyakazi au mtu anakuharibia wewe ili yeye akihisi anaweza kupata nafasi zaidi labda uliokuwa wewe, ile nafasi ya kwako wewe anaweza akaichukua yeye, umeona? Wakati bila kujua kama riski anatoa Mwenyezi Mungu, umeona eh? Na kama kila mtu ana riski yake, umeona Sasha? Na katika maofisi mengi sana unakuta labda wewe unafanya kazi vizuri, yani kazi zako zinaenda vizuri, maelewano yako wewe na mabosi wako ni mazuri, lakini from nowhere tu anatokea kuna mtu tu, yani yale maelewano yako wewe na bosi wako yeye hayapendi, anaanza kutia chokochoko. Yani bosi, yani mwingine wanapenda kwanza kuingia kwenye ofisi za mabosi, yani bila kuwa na kitu cha maana, yani anaanza tu kujichekesha kama mtu ambaye amepotea njia.
Na nikwambie kitu Farida, hao watu wa design hiyo kwanza, Johari na Farida, kwenye maofisi wapo wengi sana.
Sana.
Ndio.
Yaani anatoka nyumbani kwao, sijui kwake huko, yaani yeye anaona kitu kizuri ni kuongopa au kuongea uongo, kukuchafua, yaani ili mradi wewe uonekane mbaya, yeye aonekane mzuri. Yaani mwisho wa siku yeye aonekane anafanya kazi, wewe ufanye kazi. Lakini mimi nachokisemaga ni kitu kimoja tu, maji na mafuta huwa vinajitenga.
Kabisa kabisa.
Wewe utafanya unafiki wako, lakini kuna siku yako albadili mbayana, wewe mnafiki mkubwa unaisababisha matatizo kwa wenzio waonekane wabaya. Maana kuna wengine kila dakika wanapishana kwenye milango, anaitwa kwa ajili ya kesi, mara kaitwa kwa HR, mara kaitwa kwa bosi. Kumbe tayari mtu kashaenda kupigisha shots. Sijui umenielewa. Na unaweza kukuta mabosi wengine wana vifua, mabosi wengine hawana vifua.
Na vifua.
Bosi mwingine umekaa naye tu sehemu kashalopoka, bwana fulani alikuja, au ajui mwingine labda anaenda kukuzungumzia kitu akujue wewe ukoje na bosi.
Ndio. Ndio.
Sijui yaani hapo kuna vitu viwili, anaipigisha shoti yake akihisi kwamba ile shoti imekamilika, kumbe shoti yake ya uongo uongo.
Ndio.
Shoti kubwa changanya nyaya, tia nyekundu kwa nyekundu.
Mm.
Sikilizia milio usiku, usisikilize paka kama anapiga juu ya bati au alia au analia. Wewe unapiga shoti yako ya njano na nyekundu, hamna shoti hapo.
Umeona?
Ndio kabisa.
Kwa hiyo kinachotokea Johari, mtu anafanya hivyo ili aonekane mzuri, ili yeye aonekane anapendwa.
Mm. Mm.
Lakini kiuwezo, huenda mimi nikawa na uwezo wangu mkubwa sana.
Ndio.
Wewe hujapangiwa kukaa milele hiyo sehemu, kwa sababu walipita, walikuja watu ndio ukaja wewe, wakaondoka wakaja watu wengine ndio nikaja mimi. Kwa hiyo mwisho wa siku ujue ni pale kaa tuko bombani, ukikinga maji ndoo yako ikijaa unatoa,
Kijaa
Unatoa anaingia.
natia dumu langu la lita 8 au lita 20.
Mhm.
Kwa hiyo mimi naona kwa tu unajisumbua bla bla, una talk talk too much, uoni aibu.
Mm.
Mtoto wa kike tena, kuna watoto wa kike wengine ndo hawana adabu, yuko radhi atoe hata rushwa ya ngono ili mradi aonekane yeye mtu kwa bosi.
Ya ngono. Ndio.
Lakini mwisho wa siku mabosi usifikiri kwamba wewe atadili na wewe atakuwa mkewe, atadili na wewe mwisho wa siku anaenda kuoa.
Ndio.
Tunaona mifano, tunaiona.
Ndio. Na pia hapo hapo nijazie kitu kingine kidogo. Unaweza ukasema sawa, unaenda kumsemea mwenzio kwa bosi, mradi tu mambo yake yaharibike. Sawa, mambo yake yanaweza yakaharibika, lakini ile nafasi unaweza ukapewa wewe, ukaja pia ukafanyaje, ukashindwa. Kwa sababu ukumbuke mpaka mtu anamuajili mtu, ina maana kile kitu anaweza akafanyaje, akakikava. Umeshafahamu?
Ndio.
Wewe una nafasi yako na yeye pia ana nafasi yake. Sasa unavyokwenda kwenda kumharibia mtu katika nafasi yake ambayo unajua kabisa mimi sehemu mimi siwezi kuikava, unakuwa pia unakuwa unaharibu, unakuwa wewe ni mharibifu.
Ndio.
Cha kwanza, kama kampuni nyingine kubwa, wanaweza watu labda wakawa labda ni hivyo, kila mtu ana play part yake. Ile part yake yule wewe ambao unaenda kumharibia inakuwa sasa ishaharibika. Wewe ukiambiwa uende ukakave pale unafanyaje? Unashindwa. Ina maana pale utakaposhindwa wewe umesharudisha pia kampuni nini nyuma.
Nyuma.
Kutokana na nini? Kutokana na tamaa. Hiyo tuseme ni turudie pale pale tena. Tuseme hiyo pia ni tamaa na wivu wa maendeleo. Kwa sababu kama wewe kweli ulikuwa una nia kabisa kwamba labda mwenzio kile kitu anakosea au vipi, sisi binadamu bwana tunaitana, he bwana, sikiza nikwambie mshikaji wangu, hichi unachofanya unafanyaje, unakuwa unakosea.
Mwelekeze.
Lakini sasa wewe unatoka from nowhere unaenda kumsemea mwenzio kwa bosi, mambo yanakuwa sio mazuri. Sawa, umeenda umemsemea kwa bosi mwenzio, kazi imekuja imeisha, Kumbuka huyo mtu saa nyingine labda ana familia, anategemewa, ana mke, ana watoto. Nyuma ana lundo la watu kama 10 au 15, watu wanafanyaje?
Kabisa.
Wanamtegemea.
Wanamtegemea.
Kabisa.
Hebu imagine anarudi nyumbani yule mtu, yale masononeko yake yeye na wale waliokuwa nyuma yake.
Mm. Mm.
Unafikiri hata ile sehemu ambayo labda yule ametolewa, wewe umekuja umewekwa, unafikiri utaishi hapo?
Abadani, huwezi kufanikiwa Johari, huwezi kufanikiwa kwa sababu mimi uliyenitoa bado na kinyongo na wewe,
Huwezi kufanikiwa. Ndio.
Ndio.
au wewe aliyekutoa bado una kinyongo naye.
Naye.
Mm.
Kwa hiyo wewe maisha yako itakuwa kama pakajizi, hapa limechukua samaki limekimbia, pale limechukua nyama limekimbia.
Mm. Mm.
Unajua kuna maisha ambayo mtu unaishi unajikuta kama mimi nina mkosi, mimi nimefanya nini?
Mm.
Au mimi nimemkosea nini Mungu?
Mm.
Mungu.
Ni laana za watu, kila mtu anakusikitikia wewe kwenye nafsi yake.
Mm.
Ndio.
Mwingine atakufuata atakwambia mimi nafsi yangu, kifua changu, friji langu haligandishi.
Mm.
Ukinikwaza na kuambia maneno yangu, ukinuna nuna, ukitaka tununiane tununiane,
Nakwambia. Niane.
Mm.
ukitaka nishaongea yameisha, tucheke tucheke.
Mm.
Lakini mimi nasema mwisho wa siku huo mwisho waga ni mbaya,
Ni kweli.
Kabisa kabisa.
utatumika sana, lakini mwisho wa siku unabaki unadhalilika tu.
Ni kweli kwa sababu unakuta wakati mwingine hawa mabosi, yani hapati nafasi. Unajua mabosi siku zote wa juu, yani hatajua sawa kampuni yake inaenda vipi, utaratibu wa kampuni yake uko vipi, lakini kujua kabisa anayeshinda na wewe ni yule mtu wa chini. Umeona?
Ndio.
Kuna wengine hajui, yani akiletewa tu taarifa, yani yeye hata muda wa kuchunguza hana. Kwa hiyo anakuwa anachukua tu maamuzi.
Hana uamuzi.
Umeona? Na kuna mwingine tu mtu anakufanyia fitna, yani ili mradi tu kukuharibia, wakati hajui kama ulivyosema Johari, kumbe wewe huku nyuma una watu ambao wanakutegemea. Kuna watu wanategemea unachokipata wewe unakigawanya labda kwa watu 10 au watu ehe.
Kabisa.
Na wale watu wakipata, yani zile dua zao tu, mtu akisema alhamdulillah
Ndo yani pia wanavyoshukuru
Wanakushukuru.
tayari wewe kwako
Ehe. Sasa unakuta watu wa namna hiyo, kusema kweli, yani ni kwanza sio tabia nzuri, ni
Ndio. Kuharibiana katika maisha, katika kazi.
kuharibiana, umeona eh? Alafu hata kama kwa sababu afu Mungu alivyo, kila mtu na uwezo wake.
Ndio maana unaambiwa hata viganja vyetu havifanani pia.
Kuna mtu anakufanyia fitna, Sasha, anachokufanyia fitna yeye kukifanya hicho kitu ambacho wewe unakifanya hana uwezo huo.
Ndio.
Yaani yeye anaamua tu kukuharibia wewe ili mradi tu akihisi yeye ana uwezo wa kufanya, wakati yeye hana uwezo wa kufanya hicho jambo. Umeona? Alafu ikifika wakati sasa wewe ndio umeshatolewa, yeye haingie, anashindwa kufanya.
Anasuasua sasa.
Anasuasua. Alafu mtu huyo huyo unakuta ndo amekuharibia, unaweza kukuta ni rafiki yako wa karibu.
Ai.
Tena ndo anakuuza,
Kabisa kabisa.
Ulimpokea Farida, umempokea mtu
imekuwaje au ulimpokea pale ofisini?
Kwa mikono miwili na bashasha usoni.
kwa mikono miwili, alafu na bado mtu yani umempokea na ukampa mipango
Ehe.
Mm.
kwamba hapa kuna mipango mjini, mipango iko hivi, sio hivi tu tulivyo hapa tulivyokaa.
Mm. Mm.
Ukiacha hivi kuna mipango unatakiwa upite hivi, upate hivi, hapa kuna channel unapita hivi, unapita hivi, na mwisho wa siku mtu huyo huyo ambaye amekufanyia hivyo bado amekuzidi hadi uwezo wa kufanya kazi.
Mm. Mm.
Umenielewa? Sasa mwisho wa siku unapomwona yule mtu unamnunia eti ukimwona mama bidua mdomo, basi jamani, wa 10 kapewa 10, wa
Mm. Mm.
10.
moja usihangaike, mimi nachoka jamani.
Kabisa. Na kwa maana hiyo hata mabosi jamani, mnatakiwa kuwa makini.
Baadhi yenu mabosi.
Yaani baadhi yenu mtu anapokuletea taarifa yoyote ya mfanyakazi, chunguza, tumia muda wako.
Kwanza.
Kuna viongozi wengine wa chini, tafuta wale, ongea nao jambo, kwa sababu mtu ukiletewa tu taarifa moja kwa moja unachukua tu uamuzi wa kumtoa mtu bila kujua ukweli.
Ehe.
Kweli
Umeona? Kisa tu yule aliyekuletea taarifa una ukaribu naye.
mtu wako wa karibu.
Naye.
Umeona? Kwa hiyo unaamini taarifa alizokuletea yeye moja kwa moja ni za ukweli.
Kweli.
Kumbe mtu tu mwingine ana chuki na wewe.
Ndio.
Kuna mwingine mtu kajua tu wewe unapokea mshahara mzuri, yani anakuuzishia tu vichokochoko huku chini. Unajua kuna zile maofisini mtu akashajua hivi unajua fulani anapata kitu fulani, mimi siwezi kupewa mshahara mzuri kama sifanyi kazi nzuri.
Kazi vizuri, yes.
Alafu hamna kitu kibaya kama mtu kakupokea, alafu wewe unamuoa unabaki wewe.
Mm. Mm.
Unajua ni kitu kibaya sana Farida.
Sana sana sana.
Sana.
Na hamna hiyo, yani inaonekana wewe una roho mbaya iliyopitiliza kwamba hata ukipewa sumu kamwekee yule mtu umuue, unaweza
Mm.
Unaweza.
kumuua. Kwa nini tunakuwa tuna roho ndogo jamani?
Kabisa kabisa.
Kwenye riziki tugawaneni riziki.
Riski.
Umemkuta mwenzio kakupokea, basi muheshimu, muheshimu, mpe heshima yake.
Ndio.
Huyu bwana nimemkuta, kama ana mapungufu watayajua juu.
Mm.
Sio wewe ndio uwe mkosoaji, sio wewe ndio kumtunga mwenzio majina, kumbadilisha majina kila siku unampa majina mapya.
Mm.
Sio wewe ukimwona mtu hilo jitu alishaingia lione, mbona yeye alikupokea vizuri?
Mm. Mm.
Basi sawa, isiwe shida, mimi nimekuwa mbaya, nimekuacha, fanya wewe.
Kama utaweza.
Mm.
Bado pia unanichukia, unanichukia kwa sababu gani?
Hapo.
Ndio maana tuna majina, wewe unaitwa Johari, wewe unaitwa Farida, mimi naitwa Kishua, basi na kwa pambe tu yani.
Alafu unashangaa sasa. Alafu unashangaa Sasha pamoja na Johari, Mungu sasa alivyokuwa na miujiza yake. Ndio maana Mwenyezi Mungu Hajaonekana.
Ndio.
Mm.
Na hukumu ya Mungu sasa hivi unatakiwa ukumbuke haichelewi.
Mwenyezi Mungu kabisa.
Mm.
Na angekuwa anaonekana jamani, maana angekuwa anashindwa, yani sijui
Ndio. Ajua msaidie nani?
Amwachie nani?
amsaidie nani amwache nani.
Kaona nyie kaeni huko mbwa nyie nitawakomesha.
Kwa sababu kuna watu wana mazira, yani kuna mtu anakufanyia jambo sasa mpaka mwenyewe unakereka.
Ndio.
Yani hujisikii nafsi, yani
Mm, kweli.
Afu kila kitu anajua yeye.
huna raha ya kuwa ofisini.
Hujawahi
Ni kweli.
Umeona eh?
kuwa na mtu kila kitu anakijua yeye?
Mm. Wapo pia.
Masupasta anawajua yeye.
Ehe.
Kitu kizuri anajua kufanya, kumbe ana lolote.
Ana lolote.
Mm.
Yeye mwenyewe alikuwa chululu ndodondo, muongo.
Mtazamaji wa Kitenge TV, bado tunaendelea na Gumzo Mtaani na mada yetu ya leo tunawazungumzia watu ambao jamani kazi yao ni kuwasiribia wenzao maofisini. Tena huku mtaani jamani ndio mambo unamkuta mtu kisa yeye anajuana na mwenyekiti au balozi wa mtaa au sijui mjumbe.
Mjumbe. Mm.
Basi akikuona kama wewe unafanya,
Hiyo naomba uniachie mimi hiyo, nitai
Mm.
yani akiona tu mtu unafanya biashara vizuri,
explain hapo vizuri.
Mm.
Mm.
una wateja wawili watatu, akawi kwenda kukuharibia,
Mm.
Kabisa kabisa. Mm.
Na sasa hivi
akawi kwenda kutia maneno.
Hiyo hiyo sasa.
na huko anakwenda kuharibu sasa hivi watu wameshachoka.
Mm.
Kwa sababu mimi nafanya hela kwa mtaji wangu, vitumbua vyangu mwenyewe, kimtaji changu, shoga yangu, 10,000 niuzeuze pale pate riziki nikale na wanangu.
Mm. Ndiyo. Ndiyo.
Wewe ushatoka ukaenda kunisilibia kwa mjumbe au kwa mwenyekiti.
Mm. Ndiyo.
Kitumbua changu kizuri, ndio maana vinapita vile vitumbua vyeusi kinakuja kutafuta cha brown.
Mm. Ndiyo.
Kabisa.
Umenielewa? Ukikimega ndani kiso kimechanganywa na miunga ngano na miunga seni, kinanukia nazi na
Kinanukia nazi.
Na iliki.
mchele wake na iliki yake.
Mm.
Wewe unataka kwenda kunisilibia sasa hivi, hao wenyewe mnapoenda kutusilibia na wananchi wenyewe kama sisi tushachoka.
Kusema. Ndiyo.
Ukienda ushaenda kumwambia mjumbe au mwenyekiti sijui, na yeye akija akinifuata na mimi unajua nasema micho ni kiporo.
Mm.
Yaani nimemweka pending.
Ndiyo.
Umenielewa? Unajua na mimi tukio lazima mimi nilifanya.
Ndiyo.
Siwezi kukuacha. Kwa sababu gani huwezi ndio tunarudi kule kule.
Mm.
Huwezi kuninyima riski ambao mimi narudi nyumbani watoto wanakula,
Ndiyo.
Kabisa.
wanashukuru Mungu, mama katoka ka survive amerudi na chakula tumekula.
Kweli. Mm.
Wewe tena unaenda kunisilibia kwa sababu mpenzi wako mjumbe, mpenzi wako mwenyekiti, mpenzi wako sijui nani. Jamani tusiishi kwa hivyo vyeo.
Na na saa nyingine nataka niambie kitu kingine. Tunaweza tukasema labda wajumbe au wenyekiti, labda au watu wanakuwa ni wapenzi wao. Hapana. Saa nyingine mtu tu anakuwa ana chuki zake.
Mm.
Mimi nataka niwatolee mfano mmoja. Sisi kwetu, sisi baadhi yetu sisi tunaishi maisha ya kawaida, tunaishi
Ah, sasa Uswahilini si ndo kwetu.
Ndio maisha yetu Uswahilini hayo.
uswahilini. Sasa kuna mfano mmoja nataka niwatolee. Kuna dada mmoja alikuwa anatengeneza juisi huko uswahilini kwetu huko. Yule dada anatengeneza juisi, watu wanakwenda wanakunywa juisi zake, na yeye mwenyewe kidogo ana jina jina. Kwa hiyo watu si unajua wanafuata lile jina pia wenyewe nao wamuone, mtu fulani, kijuisi pambe nini hivyo, kiliki nini hivyo pambe tu.
Na juisi tena tamu.
Yanakuja kutokea maneno, huyo dada anakuja anafuatwa na watu zaidi ya 8.
Mm.
Bwana afya, mwenyekiti, mtendaji, polisi jamii, sungusungu, sijui mjumbe, sijui nani.
Mm. Mm. Kwa kosa lipi hilo nataka nilijue?
Kosa kisa hakuna kisa,
Kisa.
Mm.
anafuatwa tu anaambiwa eti wewe unafanya biashara, ndiyo unafanya sio uchafu.
Kiuchafu. Mm.
Kwanza wanakuja pale walimfuata yule dada, walimfuata kabisa. Bwana, habari yako nzuri, safi, kwema kwema. Nani anauza juisi? Akatoka mimi nauza juisi.
Mm.
Naomba juisi. Akawapa juisi wakanywa. Ah, juisi nzuri, safi safi. Ehe. Hebu kwanza naomba utupeleke sehemu. Yule dada akajua kawaida niwapeleke wapi? Tunaomba twende hivi sehemu. Kwa hiyo yule dada akaongoza zake, akafanyaje? Akawa amekwenda kule. Alipokwenda akafika kule akakutana na maganda ya majuisi ya maembe, ya makorokoro yote unayoyajua.
Kwa ile ni kwa hivyo ni hiyo hicho ni kitu kimetengenezwa bomu hilo.
Umenielewa? Ehe, yani hicho kitu kimetengenezwa. Kwa hiyo anaulizwa, wewe si ndio unaitengeneza juisi mtaa mzima?
Mm.
Ndio natengeneza, sikatai.
Kwa hapa ndo jalalani.
Kwa hiyo hapa ndo jalalani? Hapana, hapa sio jalalani. Mimi napokaa ni nyumba ya 4 mtu napelekwa. Ni kuna bonde. Mimi napokaa ni kule mliponitoa. Mimi nabebaje matakataka nije kumwaga hapa? Na hii kabisa hii ni njia. Amuone kabisa kwamba labda mimi naweza nikawa labda na utindio wa ubongo au na kitu kingine kinachonifanya mpaka nije hapa. Kwa hiyo wanatuhakikishia vipi? Si mlinikuta natengeneza juisi ndo namaliza kutengeneza juisi.
Twendeni nyumbani.
Turudini mkaone maganda mapya haya hapa. Wanafika pale wanaangalia wanakuta maganda mapya. Wanaulizwa, hey, tatizo liko wapi? Oh, sisi tulipigiwa simu, tuliambiwa wewe ndo unafanya biashara sana, kwa hiyo wewe unaharibu mazingira.
Sura zinawashuka. Umeona?
Tunarudi kule kule, tunarudi kule kule.
Wamepigiwa nini?
Wamepigiwa simu
Tunarudi
Wamepigiwa simu.
kwamba wewe unaharibu nini mazingira.
kule kule.
Sasa
Unatoa kesi na unampa kesi kifua hana. Mm.
sasa huyo mtu mwenyewe anaharibu mazingira mwenyewe. Mtaji wake wenyewe haufiki hata 30,000, 40,000. Anadunduliza mwenyewe apatie lake ya kula labda, ya vimichezo vimichezo, maisha yafanyaje yaendelee. Mwisho wa siku sana anaona aibu, anaona bwana sisi tunaomba tufanyaje? Tunaomba tusamee, ila tulipigiwa nini? Tulipigiwa simu. Sisi kama sisi hatuwezi tukatoka huku moja kwa moja tukaja kukufesi wewe, sisi tunajuaje?
Ndio.
Yani hawezi watu 7 8 wote wakaja kwako wewe.
Umeelewa?
Kwa maana hiyo kuna
Kweli.
Lazima kuna namna Tu.
mtu Yes, alifanya mchongo lakini mchongo wenyewe nini?
Ukageuka kwa
Umebuma.
Kwa
mchongoma.
Umekuwa mchongoma.
mchongoma.
Umeona? Yaani watu wa namna hiyo wapo.
Lakini Farida, hivyo vitu ni vipo.
Mm.
Ndio.
Na maisha yetu ya uswahilini ndo maisha ambayo sisi tunaishi.
Mm.
Na ndo ambayo maisha yametuzunguka: umbea, fitna, roho mbaya.
Mm. Mm.
Yaani mtu yuko radhi amekuona wewe tu asubuhi umenunua andazi lako na mayai yako mawili, lazima ajue yale mayai umeyapataje pataje. Hela ulipata wapi?
Mm.
Sio umeelewa?
Mm.
Na mimi nataka nitoe mfano mmoja. Juzi kati kuna mwanamume kazalilika kwa ajili ya mambo haya.
Ndio.
Yaani afu siku zote usipende kutoa taarifa ambayo isiyo rasmi.
Ndio.
Kama umeamua kutoa taarifa, toa taarifa ambayo imekamilika. Ndio kama huyo kapigwa mpigiwa simu, sijui mwenyekiti, sijui shirikishi, sijui nani katupa maganda, kumbe hamna alichotupa.
Mm.
Ndio.
Mm.
Na ndio watu sasa hivi wapo kwa ajili ya yani wanatengeneza uongo
Kuharibiana.
Mm.
ili mradi akuone unavyopata tabu.
Unapata tabu.
Mm.
Nataka nitoe mfano mmoja. Tupo tumeingia kwenye biashara, tumeingia kwenye kufukuzana wapi huko maofisini, watu wanajifanya wao tena mabosi ndio watu zao.
Mm. Mm.
Na nataka tuingie pia sehemu ambayo hizo fitina sio maofisini tu, Farida na Johari.
Mm. Mm. Mm.
Hizo fitina zipo mpaka kwenye majumba ambayo sisi
Ah, tena sana
Tunaishi.
tunaishi.
sana.
Unamkuta mtu kwanza, mimi labda nimepanga na huenda mimi vyumba vyangu nimepanga katika nyumba nzima tunaoishi Uswahilini hapa public, labda mimi ndo mwenye vyumba vyangu vingi.
Mm.
Alafu huenda labda mimi ndo ninalipa kodi kubwa kuliko nyie
Kwa wewe.
Nyota.
wote.
Mm.
Alafu zile shida ndogo ndogo sio shida zangu, sijarogwa, nishavuka huko.
Huna, sio shida zako. Mm.
Umenielewa? Kwa ili huyu mtu umtoe, wewe unalala kwenye kile chumba chako, maanza ukasema kile chumba labda hata hiyo store inakuwaga kubwa.
Ndio.
Umenielewa? Basi ukajiona ukatoka kwenye ile store ukaenda kupata kichumba hicho cha kuingia kitanda na kidressing table chako cha futi 2, basi unataka kuwaona wale watu wote hawana maana, wewe sasa ndo mwenye maana.
Mm. Mm.
Basi simu yako moja tu kwa mwenye nyumba, halo, unamuona mwa fulani anajitia yeye dunia nzima inamjua, anajitia yeye ndo superstar, anajitia yeye ndo ana hela, anajitia yeye ndo ana kila kitu, kwa nini asiondoke humu ndani?
Mm.
Ndani.
Eh.
Basi mwenye nyumba naye alipopewa yale maneno akayabeba kama ndio maana nasemaje watu hatuna vifua.
Kama alivyo.
Eh.
Mwenye nyumba akapewa maneno mpaka bado ndo mfano kaja kwangu.
Wewe kodi yako unampa 30,000, mwenzio anampa 600,000.
Ehe. Ehe, kaja
Wapi na wapi?
Nani mwenye uzito?
mpaka pale. Nani mwenye uzito kaja mpaka pale, wewe bibi, nina taarifa hizi na hizi. Nimeambiwa uondoke. Bibi, kama unarudi usiku sana unagonga mageti na mawe. Bibi, kama wewe sijui humu ndani sijui unajikuta sijui ndio nani. Bibi, kama umeelewa vizuri.
Mm.
Nikamwambia wewe bwana, kaa chini nikupashe. Ndio unampa maneno yake.
Mm.
Tangia nimeingia humu ndani nina miaka si chini ya 10. Nishawahi kukusumbua kodi?
Mm.
Hapana.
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 Nishawahi kukufanyia kitu gani? Alafu katika hivi vyumba ulivyoingia, hebu toka kwenye hivi vyumba vyangu nenda kwenye vyumba vya watu wengine uone katika mpangaji anayetunza nyumba yako nani.
Hapana. Mm.
Oh, nimeingia kweli nikapekua nikaona yeye ndo mpangaji mzuri, kila nikija kutana na vilangi na kutana na vitelizi, chooni umetengeneza, sijui nini. Ah, basi acha tu mimi niende, yameisha, naomba tu uendelee kuishi. Bibi, kama mimi nakwambia siwezi kuishi kwa sababu naona hizi ni figisu figisu.
Mm. Mm.
Kwa mimi ninachokitaka, mimi nitaondoka.
Figisu ndio. Ubaki na jumba lako.
Nipe muda wangu tu kama viwiki viwili au kiwiki kimoja, mimi nitaondoka zangu kwa sababu hii nyumba sio ya marehemu babu yangu mzee Johnson wala
Vitatu.
Mm.
sio nyumba ya baba yangu mzee Amashu.
Masha.
Kwa hiyo mimi nitakuachia jumba lako.
Mm.
Oh, siondoke na nini?
Ndio.
Lakini mwisho wa siku muondoka umwacha nyumba yake, bado ya kufanyia figisu bado anaendelea kukuona.
Mm. Yaani wote huo wote.
Bado yaani
Eh.
Nikwambie sasa
bado anaendelea tena kukuona, na katika kukuona kwake anajaribu sasa kukuchafua kwa skendo nyingine tofauti.
Mm.
Tofauti.
Mm.
Ili umeelewa?
Yaani bado hajalizika, yani bado.
Ili watu tena ni mtoto wa kiume, nachokwambia sio huyo ni mtoto wa kiume.
Yaani mm.
Bado anaendelea kukuona, bado anakuona una survive kama yale magari ya wapenzi, basi zile funguo bado unazo, basi mipango muda wote uko juu juu, yani haelewi.
Unazo. Zo juu, yani anakuona uyumbi.
Basi anatafuta skendo za kukuchafua ili kila anayekuona akuone wewe ni mbaya.
Mbaya.
Na hiyo yote ni wivu wa maendeleo, na sio ni choyo na wivu wa maendeleo, na hiyo sio kwenye masuala ya kodi.
Ndio hicho, hiyo ni choyo. Alafu akufukuza kwenye vyumba viwili au vitatu, alafu umemkomesha umeenda kuchukua nyumba nzima, anajisikiaje? Alafu mtoto wa kiume bado yuko kwenye hicho chumba cha mangi inahusu.
Umeona? Na hiyo sio kwenye kodi tu Sasha, unakuta hadi kwenye watu jamani wanaendekeza sana kwenye masuala ya mlo hapa.
Eh. Eh.
Watu wanaendekeza, unajua pale
Mm.
Baadhi ya watu.
baadhi ya watu, kwa sababu unakuta mtu mwingine hupendi kujinyima, shoga yangu.
Ndio.
Unakula vizuri leo kisamaki mama, kesho kipilau,
Ah.
Na mambo nayopenda
na kama unaona,
We mkubwa wa shughuli, umemsahau mkubwa wa shughuli.
mimi hayo. Kwani jamani, kwani mwili unajengwa na nini kwanza?
subiri kwanza.
Kula.
Unajua wanakula vizuri shoga yangu.
Eh.
Ukipika pilau unakuta tena uko anaongea, maana pilau Swahilini ndio kama umepika sijui keki ya birthday.
Mm. Eh.
Umenielewa?
Mtazamaji wa Kitenge TV, bado tunaendelea na mada yetu ya Gumzo Mtaani leo, na kikubwa tunachozungumzia ni kuhusiana na watu ambao wao tabia yao ni kuharibia wenzao kwenye maofisi, majumbani, kwenye biashara.
Mm. Mm.
Yaani kuna watu wao kazi yao tu akikuona wewe huna kazi, yeye kwake ni furaha.
Mhm.
Mm.
Akikuona wewe unahangaika, yeye ni furaha.
Una nini?
Akikuona unaombaomba, yeye kwake ndio nafsi yake imemkunjika
Burudani, yani
Unasikia? Au mwenyewe anakuambia
burudani.
chutney.
Ehe.
una nini wewe? Una
Yaani
Kitu gani?
nini? Kitu gani?
kuna mtu anataka kila akikuona kuona umefujika, umechuja, ndo kwanza anakuona unang'aa dada, kama nyota ya jaha,
Jamani, sio kweli. Sio kweli. Mm.
Ah, pambe tu.
unang'aa tu muda wote,
Ah.
Sio kweli.
umekuwa pambe. Sasa Sasha na Johari, nilikuwa nazungumzia kuhusiana mambo ya huyu choyo, wivu wa maendeleo haya kwenye mambo ya nyumba za kupanga.
Mm. Mm. Mm.
Hizi nyumba za kupanga, ukipika pilau Sasha, ni kama umepika kitu kama nilivyosema, kama umepika keki ya birthday.
Keki ya birthday.
Birthday.
Mm.
Maana keki ya birthday kila mtu, leo kuna birthday, wanakuanga na ile amsha, umeona?
Nataka.
Mm.
Unakuta mwingine anasema, leo kapika vipilau. Yaani huyu naye kujifanya anajua kula vizuri.
Mm.
Ukila visamaki mama, tena usipike kuku. Tena afadhali kuku.
Huyo mkubwa shughuli huyo anaitwa.
Kuku bora ukanunue vipande.
Shughuli ikiwa haina huyo mkubwa, hakuna shughuli.
Ah, hamna shughuli.
Shughuli.